Na ndio maana fimbo na miwani zimewachagua ninyi wawili, si kwa sababu mna nguvu pekee, bali kwa sababu damu yenu ndiyo funguo wa mwisho wa vita hii.
Ufunguo?
Ndiyo, fimbo na miwani havimtambui mtu wa aina yoyote. Zinatii tu nasaba ya kale, nasaba ya nuru na nasaba yetu.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka.
Ni vizuri. Nilipokushusha cheo ulidhani nimekusahau?
Hapana, niko tayari kulipa makosa yangu. Niamuru, nitatekeleza.
Basi sikiliza kwa makini, kwa sababu kosa hili halitosamehewa tena. Lugodisha, Nilham na Lama, hao ndio walinzi wa fimbo na miwani. Lugodisha wa nasaba ya kale na watoto wake wa nuru.
Najua mahali walipo.
Usiwashambulie kwa nguvu. Lama ana macho ya kale, atakuona kabla hujafika. Utatumia njia ya roho na ndoto.
Ndoto?
Ndiyo. Ingia ndani ya ndoto ya Lama kwanza. Moyo wake ni mwepesi na ana huruma, pia ana mashaka. Ukishamchokoza, njia ya kumfikia Nilham itafunguka yenyewe.
Vipi kuhusu Lugodisha?
Lugodisha huona kwa macho, lakini ndoto hata wachawi wa kale huzitumia. Ukipata nafasi usiwaue, walete wakiwa hai. Nataka waone kwa macho yao nikivunja nasaba yao na kuchukua vifaa vilivyonifunga miaka 700,000.
Na hapa kwa damu ya giza sitarudi mikono mitupu tena.
Kumbuka, ukishindwa kwa mara ya pili sitakushusha cheo tena, nitakufuta katika uwepo.
Nitaingia ndani ya ndoto zao na kuwafungulia mlango wa maangamizi.
Na kuamuru nenda. Vita ya wachawi wa kale inaanza kwa watoto.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani.
Hassan, naomba tuzungumze kidogo.
Mariam, najua unanichukia, lakini nisingeweza kuvumilia kumwona akikuzunguka.
Sio kwa sababu ya Michael nakuchukia, bali kwa sababu ya wewe mwenyewe. Leo umempiga Michael, jana ulikaribia kumuua Juma, kesho ni nani? Mimi au?
Hapana, nisingeweza kukuumiza. Wewe ndiyo maisha yangu.
Lakini nguvu hii, hasira hii inaanza kuchukua taratibu, na mimi naona kabisa. Ulipompiga Michael, macho yako hayakuwa ya Hasani ninayemjua, yalikuwa ya mtu mwingine kabisa.
Najisikia kama kuna sauti ndani yangu inayonisukuma, inaniambia piga.
Unaona, hicho ndicho ninachokiogopa.
Nisaidie Mariamu. Ninaogopa siku moja nitaamka nikute nimeharibu maisha ya mtu.
Kama unanipenda kweli, tafuta msaada kabla nguvu hii haijakumeza kabisa.
Msaada wa nani? Watu hawataelewa.
Deus au Lugodisha, wale wanaojua siri za nguvu.
Unadhani hii si hasira ya kawaida?
Hapana Hasani, hii ni laana au roho, na kama haitazuiliwa mapema itakugeukia wewe mwenyewe.
Basi nitaenda kutafuta ukweli, hata kama itaniumiza. Bora nikulinde wewe kabla sijageuka adui yako.
Usije ukachelewa Hasani, giza halisubiri.
Miwani ya kichawi, naona kesho, baraka na maumivu, yote yako pamoja. Sauti inaniita mbali mbali, siwezi kukimbia, ni hatima ya maisha. Nikivua giza linanizonga, nikivaa ukweli unanipenya. Nitembee mbele au nirudi nyuma? Miango ya jana, ndoto za kesho zinagongana.
Hii. Michael, uso wako nani amekufanya hivi?
Ni Hasani.
Hasani? Kwa nini tena? Hivi huyu Hasani, amepatwa na nini? Hebu angalia, jana amekosa kosa kumuua Juma. Alafu leo amekupiga wewe kibao. Lazima kutakuwa kuna shida hapo.
Ni wivu Masanja, ni wivu wa kipofu.
Hebu nieleze kila kitu. Nieleze.
Nilikuwa naongea tu na Mariamu, lakini sikumgusa, sikumchokoza kwa ubaya. Lakini ghafla Hasani katokea, akaniangalia kama adui wa damu. Kabla ya kuongea hata neno moja, akanipiga kibao kikali sana, na akaniambia, hayo makofi uliyopata ni onyo tu, na akaniambia usimkaribie dadangu tena.
Maana huu sio wivu tena wa mapenzi. Hii ni hatari ya moyo na nguvu. Sasa inakueje anamfuatilia dadake kiasi hiki?
Baza Masanja, macho ya Hasani hayakuwa ya kawaida hata kidogo. Yalikuwa na kimvuli cha giza ndani yake.
Na hapo ndipo ninapoogopa zaidi.
Unaogopa nini?
Huyu Hasani itakuwa amebeba nguvu ambayo haijui, na nguvu hii ikiamka kamili itamgeuza adui wa wote.
Miwani, miwani, miwani.
Miwani ya kichawi usoni
Miriam, samahani. Hem, njoo mara moja.
yananionyesha mema na majeraha, kila picha imejaa makovu.
Juma, roho yako inawaka moto wa kisasi.
Miriam, nahitaji dawa, dawa ya kichawi.
Dawa ya kufanya nini?
Nimlipizie kisasi Hasani, anataka kuniua. Amenifanya nidharaulike mbele ya watu.
Juma, nguvu unazoziona hapa sio za mchezo mchezo. Nguvu hii ikitumika kwa chuki humrudia mwenyewe mara mbili.
Sitaki mahubiri, Nataka kulipa kisasi.
Ukilipa kwa kichawi, utabaki binadamu kamwe. Wewe unaumia, lakini Hasani anaumia mara 10 zaidi yako.
Kwani unajua nini kuhusu yeye?
Anabeba kitu ambacho hajachagua, na kama kitaamka kamili, hakutakuwa na mshindi.
Basi nifanye nini? Nimwache aniue?
Lipa kwa hekima, sio kwa giza. Achana na dada yake ndio jambo la msingi. Dawa ninayoweza kukupa ni ya kukulinda, sio ya kuangamiza mtu.
Ulinzi? Hilo halitatosha.
Itatosha kukuweka hai hadi ukweli ufunuke. Ukigusa giza, giza itabaki milele. Ondoka hapa kabla chuki yako ijakufanya chombo cha giza.
Basi Hasani ataua mtu na nyote mtajilaumu.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla haijamwagika, naona kilio kabla hakijazaliwa.
Siri ninazobeba zinanichoma, maono yananiua polepole rohoni.
Lakini
Naomba nguvu niokoe aibu yangu, nimlipizie kisasi Hasani.
Hasani? Chombo kinachoamka, lakini wewe unataka kumgusa kabla hajaiva. Nguvu zangu huwa hazitolewi bure, lazima ulipie.
Nitatoa chochote, roho, damu, hata maisha yangu.
Sihitaji maisha yako kwa sasa, nahitaji wewe uwe daraja langu.
Daraja?
Ndiyo, utaniwezesha kumfikia Hasani, na kupitia wewe utanifikisha kwa Lugadisha, na nitafanikiwa kuchukua fimbo pamoja na miwani. Basi pokea alama ya kwanza. Kuanzia sasa utasikia sauti zangu na chuki yako itakuwa silaha yangu. Rudi nyumbani, anza na maneno kisha dawa.
Kabla pumzi haijatoka, nishakuona ukianguka. Miwani haidanganyi, kesho yako tayari imeandikwa.
Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana na baraka kwa wakati.
Juma, karibu. Vipi, unataka nini leo?
Nilikuja kukusalimia tu.
Ile inavyoonekana roho yako leo ina uzito. Umebeba nini ndani yako?
Hapana, ni mawazo tu.
Juma, uwe makini na njia unayotembea, maana kuna macho yanakutazama kupitia wewe.
Unamaanisha nini?
Ndiyo, hapo nguvu zako bado ziko hai na mikono yako bado inashika siri zangu.
Wakati mwingine adui yako hatembei kwa miguu yake, wao hutembea kwa miguu mingine.
Usinyamaze, niache nijifunze mwendo wake. Endelea kuongea Juma, kila neno lako linanipeleka karibu na fimbo yangu.
Miwani, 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 oh, miwani.
Sasa nitakupata kwa njia rahisi sana. Deusi wa Mwanga, bado unajifanya mlinzi wa watoto, si ndio?
Mwakatobe, ulirudishwa kuzimu. Nani amekuruhusu kurudi?
Chuki ya wanadamu ndiyo iliyonifungulia mlango. Na wewe unasubutu kuwasaidia Lugodisha na watoto wake Rahma na Nilham?
Wao ni damu ya nuru na kazi yangu ni kuwalinda.
Kombo la hofu, mnyama wa ndani, amka!
Nguvu zako bado ni chafu, lakini haitokutosha.
Unajifunza mbinu mpya, lakini hii ni onyo tu. Ukiendelea kuwalinda, nitaanza na damu yao, alafu nitarudi kwako. Mwambie ndugu yako Lugodisha, Mwakatobe amerudi na vita havitakuwa vya siri tena.
Kabla pumzi haijatoka,
Nishakuona ukianguka,
miwani haidanganyi.
kesho yako tayari imeandikwa. Navaa miwani, dunia inapasuka. Naona roho zikilia gizani zikiteseka. Naona kifo kikitembea taratibu, kikikutafuta, kikijua jina lako.
Macho yangu si macho ya kawaida, ni macho ya laana.
Kwa wakati mmoja.
Naona damu kabla.